Live, eh?
We are live. We are live.
Ukipata the link, tell me, I switch to you.
Na venye unaweza sikia hiyo sound. Sababu
So you live?
inakaa
Do what you have to do.
uko live ama
Usiweze sasa hivi. Mpaka tucheze intro.
Unaona hii kamera yangu?
Go off. Haya.
Yeah. Hamjaiona?
Wameiona basi.
Hii kamera yangu iko off. Wanunulia street level. Hii ya mjengo.
Oh, sound.
Ilikuwa tushajenga tumeweka.
Sound Sound iko poa.
Kama ile pipe na maji. Mfanye ile mambo.
Yeah, but zina reflect hapa. Sasa hivi vile umenyamaza, haifai kukua hivi.
Bado ina pick. Yeah.
Kuna issue hapa.
Lakini naona hapa ikuji.
Haifai kukua hivi. Inafaa kukua akinyamaza inakuwa hakuna kitu.
Umetengeneza?
Then you add that thing the ISO ama what? Why that?
Ongeza hizo kidogo.
Add kidogo. Then after something like that yourself.
Ah, umezima bro. Ongeza. Ai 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 bro. Ongeza.
Ilikuwa hapo.
Ongeza. Ongeza. Ongeza hapa acha hapo. Iache hapo. Naomba tu reduce kidogo. Acha hapo. Sound
Sisi.
Ni sisi.
Hii.
Wait, hiyo ni sound ya wapi? Hiyo ni sound ya wapi?
Ningependa kuwapatia lineup ya leo. Lineup ya leo nakubali.
Ones, utasongeza hii mbele kidogo. This one a bit. All right, I think we have a decent number. Wacha nianze kuwasalimia. Today ni holiday. Yes, so happy holiday, happy holiday to you. Talintuba kidogo hivi juu ukiweka hivi wanaona veranda ya mawazo kwa shot yangu. All right, Saudi Arabia in the building. Jacinta Wesonga, karibu sana. Wambea, hello. Nancy Njeri, how you doing? How you doing? Wapi mabati huko nyuma? Itakam. Ni mambo tunapanga, itakam. Don't worry. It's in the process. God start with us today. Yes. Leo tumeomba Mungu, tumeanza na maombi na pia tumeanza na strategy pia. Sasa kuna mtu tu anafanya sound na kuna tu mtu anafanya video. Leo kila mtu anafanya, mpaka kinyozi yako hapa, kuna tu mtu ananyoa watu. Yeah, leo we started it in a good way. Leo lighting iko sawa. Ehe. Susan Wanjiru unasema sauti. Eh? Sauti ama suti? What do you mean? Ona mama county.
Ilikuwa ni gospel.
Ai. Ai. Okay. Leo lighting iko lit. Ehe. Nimeona hello Bin Elijah from Ongwaro. Karibuni sana, karibuni sana. Watching from USA, Vivo Njenga, karibu sana. Good guys, iko sawa, iko sawa. Watu wa Umoja ni mwacheki Sami Boy in the building. Karibu Don Home wako ndani, Catherine Njoki, karibu, karibu, karibu. Welcome, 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 welcome. We have what's up boss Shishi, niaje, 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 niaje. Ah, nice. Munaona leo tumeendelea mpaka munaona ma comments zinakuja hapo. Munaona? Munaona ma comments zinatokelezea hata sifai kuzisoma.
By the way, Mama County was supposed to be reading these comments. What happened? Wapi prof? Ngeni na profesore hata nini hiyo maneno. Ya, iko tu sawa, iko tu sawa. Yeah, so through the show mtakuwa mnaona hizo zinakama hapo hivyo, some of the comments zina come through tukiendelea. But how you guys, how you doing? Happy, happy new week. I hope your weekend was very, very interesting. I'm a very restful. Welcome to Obinna Show Live. Davido, tuanze? Drop for me the intro. But how you guys, how you doing? Happy, happy new week. I hope your weekend was very, very interesting. I'm a very restful. Welcome to Obinna. All right, welcome to Obinna Show Live. This is the only platform that we bring you edutainment at its best. We educate you and we get a chance to also educate you in the process. Motivational conversations, inspirational conversations, and sometimes we bring you intriguing conversations like the one we're about to have. So this gentleman is changing the whole game. One man. The first time I saw his video, I was just like, yo, those are some balls. And then he kept on going and kept, nikasema, ah, huyu ni kama atachoka hapa next week. Wapi? Bado ameendelea. Alafu mambo imekuwa inachemuka jana, tumeona some stories, oh, jamaa ameshikwa, oh, sijui nini, oh, tumeona sijui wa Somali wamefanya nini. We're gonna unpack all this and find out what exactly is his role. What is he doing? What does he aim to achieve? What are the things that are happening in his life? Amepata ma threats, ameambiwa wewe ni aje? Tutakupeleka huko Murang'a, tutapatana na msituni Murang'a, kunaendeleaje? What's happening through that? We're about to unpack all that. But just before that, let me let you know we're coming live from Samaki. Samaki on Othaya Road is in Kileleshwa. This is the best joint to come and sample seafood at its best. You want some privacy? You want some class? You want some jazz music as you enjoy your meals? Come through to Samaki Samaki on Othaya Road in Kileleshwa. The number is on the screen. You can also call them up. They can deliver for you nyumbani. Labda utakuja huku wanakutumanishia. But for this particular episode, I'm honored to be hosting the Chief of Environment. Anaitwa Mr. Noise Canceller. Huyu anakuja kwa nyumba yako anakuambia zima hiyo radio. Zima TV, usiwatch news. Anaitwa Mosiria. I said it right?
Yeah, Mosiria.
Mosiria. And you're more serious.
Yeah, more serious.
More serious.
Yeah.
Hey, how are you?
Yes, I'm good.
Karibu, karibu.
Yeah, asante sana Obinna.
Yes.
Yeah, vile umesema, my name is Geoffrey Mosiria, the Chief Officer in charge of Environment in Nairobi City County, katibu wa mazingira.
Okay. Okay.
Wengine wananiita katibu mchapakazi kwa sababu lazima tuchape kazi.
Okay. Ah. Of course.
Yeah.
Hey, unaichapa.
Hii kazi unajua, as a young person, when you are given a responsibility, just do your best.
Yeah. Yes.
Lead as an example so that you can create opportunities for your fellow youth to be trusted with position like the one I hold.
Okay.
Yeah, that's why I'm just trying to be a good example to the rest of the youths.
Okay. Naipiga. Sound yake iko sawa? Simuchukue mic muclip hapa juu jamani. Juu ameweka hapa sio unajua inaenda hivi. Si ukuje muiclip hapa kando ime tilt ndani.
Oh,
Mic iko sawa tu, ni project tu.
iko sawa?
Iko sawa, ni wewe uko project tu kidogo.
Wacha wekelee hapo, hapo iko sawa ndio, but sasa ubaya sasa inatoka hivyo kinini.
Oh, niongeze sauti. Oh.
Inatoka ina very nini we, wacha iwe aitengeneze vizuri.
Sawa, acha nitatoa mimi.
Ihamishe.
Wacha ihamishe. Mambo ni serious hapa, mnanicheki? Yeah, mambo ni serious now we are rolling with more serious gentleman. Hapo sumeweka na chini, so ipandishe juu tena, ipandishe tu juu ndio asishout sana.
Yeah.
Weke side nyingine alafu ipandishe na juu. Somewhere there. Alafu hiyo cable nyingine sione venye utainini huko nyuma ndio isitokelezee hapo mbele when you are continuing with the conversation. Mbona mmeweka thumbnail? Mambo ni live. Unajua this is a live show. They have to see how the thing is done, how it works, how mambo inageuzwa nini.
Yes.
Na iko sawa. Tileta Riggy G. Simu ni organize Riggy G. Nani ako na namba yake? Truthful man. Mumorganize. So we've seen what you're doing as a young man, and the first time, like I said, I was amazed.
Yeah.
I was like, huh.
Yeah.
I'm like, we've never seen this happen before. And then most of the things that I see that disturb me, I was like, can someone address this? Then you're starting to address them.
Yeah.
Good stuff. Welcome to Jumanji. So karibu sana Obinna Show Live. We've intended to have you for a minute. Mama County, can we serve our guest with something to drink or something to have?
Yes, to serve our guest kwanza ndio sasa tuanze kuwa na serious conversation. Unajua mimi hata nilikuwa ni show utakuja leo. Niliona ulishikwa jana.
Mbona nishikwe na niko kazi? Eh? Uko sure uliona nilishikwa?
Mimi niliona ulishikwa jana.
Mambo, wewe ndio mtu wa afya ama environment?
Ah, hapana, mzuri. Ni environment.
Unajua hapa tuweze ongea leo na nguvu juu unaweza katushika.
Sauti, sauti, mpunguze, unapunguza volume tu.
Unajua tumekapitia.
Eh?
Tumekapitia so sasa Oh, hii ndio pollution.
Noise pollution. Lazima Eh.
Oh, pole. Mimi naitwa Mama County.
Aha.
Niliona bana pia leo nimeona asubuhi umetesa. Nilikuwa naona mnabishana mahali. Funga, funga, funga.
No noise pollution lazima tuizuie.
Si wadosi wako kwa shingo yako haki.
Wadosi.
Hujui una risk.
Hakuna.
Hey.
You know when you are doing the right thing, everyone will just obey the law.
Yes.
You just make them obey the law.
Oh.
Kwa sababu Wakenya tuko na ile mazoea ama wana Nairobi kwamba tabia fulani unapigia watu kelele kwa sababu hakuji kukuuliza, imekuwa ni culture.
Oja Yes. Oh.
Alafu wananchi ambao wanafaa kujua ni haki yao, huyu mtu hafai kutupigia kelele, wameamua kunyamaza, wanateswa tu na one individual.
Oh, na nikuulize sasa hii kelele so unaweza kuja pia Kibera. Unajua Kibera tuko na disco matanga za usiku.
Nilienda, by the way, I was there.
Kibera
Nilikuwa Kibra, was it on Friday?
On Friday.
Yeah, nilizima disco matanga na nikawapatia suluhu.
Oh.
Go to my TikTok, you'll see it. Geoffrey Mosiria, you'll see it. Nilikuwa kwa hiyo disco matanga, nikafika pale and these people wenye wanafanya hii disco matanga si kupenda kwao.
Sikupenda hatuna pesa.
Ni shida na pesa. So
But sasa kuna zingine disco matanga zingine unapata wameweka matanga lakini huyo mtu ako ushago. Sana changiwa.
Ah,
Tena nauliza umefikisha ngapi?
hiyo ni noise pollution.
Hiyo si bankrupt.
Waende waeke disco matanga. Ah, hiyo.
Si akusha hajakufa.
Oh,
Anasema achangiwe. Hiyo ni noise pollution na cheating of death.
na pia yeah.
Ama sio hiyo?
Wanadanganya.
Oh, kuna watu unapata kuna matanga ziko mingi, kuna zile yenye tunajua ni, lakini kuna zile unapata picha iko hapo kwa barabara wana sahani, lakini huyo mtu hajakufa,
Okay, what are we talking about?
Ako nyumbani anataka atengeneze.
ako nyumbani anauliza umefikisha ngapi? Kama ni 58 mniambie. Sasa yeye amekishachanga na anatokelezea na hajakufa.
Sasa hiyo ni noise pollution.
Sasa noise pollution na hajakufa,
Kwa sababu wanapigia wananchi kelele. Mbona mweke muziki, mnatesa watu kuanzia asubuhi hadi jioni?
usijali, wote tutamuimpeach, tutaimpeach huyo mtu.
Eh?
Otherwise, karibu, Mungu akubariki.
Sawa. Asante.
Thank you.
Yeah, thank you.
Yes.
So, jana.
Yes.
Haukushikwa jana?
Ah, sikushikwa. What was happening? I'm the chief officer in charge of environment. All the parks are under my department, Uhuru Park, Central Park, all the parks within Nairobi County. So I was just accessing the park to ensure the security. And in the process, journalists na pia bloggers, nikakuwa surrounded with around 50 of them, kila mtu amenimulikia kamera. It was like they were harassing me. Wananiambia ati kuna watu wameshikwa. Mimi naambia I've not seen anybody being arrested and we have not arrested anybody. Wakaanza kuniharass. Then I'm shocked. Kwani journalists siku hizi wamekuwa ndio wana demonstrate na kuharass watu?
Yeah.
Me, I'm just a small person, an innocent citizen of this country, a civil servant who is serving the people.
Oh, small person in it? Yes.
And they harassed me until police came to my rescue. Yeah. Yes, yes,
Mosiria. That was police rescuing you.
yes. Police rescued me from this journalist. And people were, yeah.
The journalists were harassing you.
They become rowdy, harassing me, and they wanted answers to questions with the answers which I didn't have because I didn't see. Unajua huwezi niuliza ati mbona mnashika watu, nikamwambia si hatujashika mtu. And myself I didn't see anybody being arrested. So walianza kunianda, askari came to my rescue.
Ay, Mosiria.
Yeah.
Are you guys? Okay, it's fine. It's okay.
Yeah, but I'm asking the journalists, you are good people. Please, when you are handling people who are doing good work for this nation, don't harass them. And when you post anything on the social media, first confirm from the person you're posting about. Because I was shocked. Even my family were calling me that we are seeing online, TikTok all over you, you are trending that you have been arrested. And I was like, What? I was just doing my work. Because I had to secure the park to ensure that it's safe. You remember last time walichoma ile ndege yetu ilikuwa kwa park, wakaharibu park, wakadestroy. Imagine goons wakaiba vitu zenye ziko na value, some monument which were there, walibeba vitu.
Yes.
So I was just going there to make sure that we secure our park because that's the only place we have. We go and relax. Ukiwa na stress kama wewe sasa Obinna ukikosana, kama uko na bibi, ukikosana na bibi unaenda una relax huko, stress inaisha, rudi kwa nyumba.
Uhuru Park.
That's the place to be. Now it's open for members of the public Monday to Monday, 7 days a week.
Sasa first of all, kwa comments kumewaka moto. Mudhama Joshua, nani ajui hizi scripts vitu za gava? Yaani leo amegeuka anasema ai, wanasema ah, ne, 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 ne. Oh, and then also where Davido, the lights, this shot is very bad, eh? Mosiria's shot is very bad and it's messing with my yin and my yang. I'm just feeling amuoni Omosh, amuoni shot si poa. Amuoni shot, muona vile shot yangu iko sawa with the color and everything. Amuoni shot si poa.
Wanachoma.
Wanaiban, amuoni.
Wanafanya pollution kwa image yangu.
Najaribu kuignore lakini inanikula tu over and over and over. I'm like, yo, hii shot ikae kama hii shot na hii shot ikae kama hizi shots. Yeah, maze juu leo sound tumeget right, lakini sasa hii shot ya guest wetu, huyu ni Chief Environment Officer, alikuja kuokolewa na mapolisi akisumbuliwa na journalist. All right. Haya, wacha tuachie hiyo story hapo because si tukisema watasema haya Obinna aliinsist nini nini, lakini me by the me I've not believed that story.
Yeah. Okay, I wasn't arrested. I want to correct.
You are saved.
I was saved from the scene.
So walikubeba wakakupeleka wapi?
No, waliniambia niingie kwa gari, tuingie ndani. Because before I came there, I was with them inside there.
Muingie ndani wapi?
Kwa park. They rescued me from the park. Uhuru Park ndani.
Hiyo gari ilikutoa nje ya Uhuru Park, wakakuingiza ndani ya Uhuru Park, wakakuacha huko ndani.
Ilinitoa nje ya Uhuru Park, wakaniingisha ndani ya Uhuru Park. So nikaendelea na kazi because that's a part of my...
Kwani ile gari yako ilikuwa wapi?
Huh?
Gari yako ilikuwa wapi na wale mabodi unatembeanga nao?
Mi natembeanga peke yangu, sinanga mabodi apart from my PA, sina any other person.
Okay. Aya.
Yeah.
Davido bado your shot is not nice. Still, it's not nice. Eh? Or you're copying the settings. So how long do we need for that? 4 minutes. So in the next 4 minutes tutakuwa tuko sawa. Alrighty, mkiniangalia kwa hii shot iko poa hivi, mnaona suti yangu of course ni suti imetoka HLM. HLM wako pale Shujaa Mall. It is opposite Adlife Plaza, ground floor. Nyuma tu ya duka iko na simu, that is HLM. Wanakupatia masuti polite. Hii suti nilivaa last week. Hawa watu wakatuharibia kipindi na sound. I had to leave. Sasa nikasema lazima nita rewind. Mimi siwezi kuwa na suti kali na nikose kuivaa for a whole day. Sasa nime rewind. I'm hosting Chief Environment Officer, yeah, Nairobi County, Mosiria.
Yes.
There's a couple of things I always want to ask. Sasa wacha sa kipindi sasa ianze. Time them they are still sorting that out. Unatembea ukibounce.
Yeah.
Why?
Hiyo ni kubounce ama that's my walking style?
Una bouncingi my G.
No, that's my walking style. Yeah. That's my walking style. Huh?
Huyo ni hivyo na wenye ulizaliwa ulikuwa unatembeanga hivyo before ukuwe Chief Environment Officer.
That's how I walk. Sijui kama na bouncing.
Una bouncingi.
So si kiburi.
Watu wanasema ni kiburi. Unakam hivi.
That's how I walk. Eh? Yeah, that's me.
You've walked like that your whole life.
Yes.
Si sahi tu kwa ofisi ya Sakaja.
Even after this work, hata niende kokote bado that's how I walk.
Utatembea tu hivyo.
That's my
Hakuna mtu ambaye kwambia una bounce.
Okay, sijaambiwa unless sasa ndio nimejua leo.
But umejua.
Sasa nitaenda ni adjust kidogo basi.
Usiadjust. Mimi naangalia hizo video zako ati guys come with me. And then unatembea niko like this ninja is bouncing.
No, na unajua ukienda kwa watu lazima pia uende strategy kwa sababu huwezi jua nani ako huko.
Unaweza ingia kwa bar uokotwe.
Uokotwe.
So lazima ukue Ukue rada.
Uko rada. Okay. Haya. Next question. Masnitches wenye wanakwambianga kuna kelele mali. Who are those people?
Ni kama wewe. You are among them. Kwani unafikiria snitch ni mwingine? Hebu nikuulize.
Unachoma.
Pale mahali unaishi, jirani yako anakupigia kelele usiku mzima. Unachukua simu na unatafuta namba ya Mosiria. Hey, habari yako? Huyu ni Chief Officer Geoffrey Mosiria. Huyu ni katibu wa mazingira. Nilikuwa hapa kwetu kuna mtu anajenga, lakini usiniseme. Hapa kuna mtu anajenga na anatupigia kelele usiku mzima. Nikiangalia saa yangu naona ni saa 4 ya usiku. Napiga simu, naitisha reinforcement na environment officer on standby. Tunakuja pole pole, tunapata kweli hawana kibali ya kujenga usiku. Na hizi zinafanyika Kilimani, Kileleshwa, Westlands, all over Nairobi. So tunakuja tunaita ule amesimamia supervisor. Tunamuuliza uko na ile kibali cha kujenga beyond the required working hours? Unapata hawana. Na mbona basi unapigia majirani kelele? Unapata wanafanya excavation, wanapiga kelele ama wanafanya hiyo mijengo koroga, hizo machine ziko hapo nje, generators, neighbors cannot sleep. Alafu wamefunga barabara, ile uchafu yote ya simiti wanamwaga kwa barabara. And unapata is one individual. Mtu mmoja ambaye ni investor ameamua kusumbua majirani. Imagine accessing your house in Kileleshwa, in Kilimani, in Westlands, you spend 2 hours. 2 hours kwa jam because kuna mtu anajenga, ameweka vitu zote kwa barabara, instead atafute mahali basi ana prepare hiyo vitu zake zote, anaweka kwa ile roll na kuja inamwaga inaenda. Alafu mpaka saa 6 ya usiku watoto hawawezi lala, vumbi ya simiti imejaa kwa nyumba yake, hawaja provide ile net ya kuzuia hiyo vumbi. So that's air pollution na pia noise pollution, hizo zote. Na pia wanafanya illegal excavation ambazo haziko authorized. Mtu anajenga, anafanya excavation because I issue authority to excavate. Anafanya excavation, anafika kwa nyumba yako beacon to beacon, alafu anaguza wall ya nyumba yako. Umejenga ghorofa na yeye anataka kujenga ghorofa, alafu yake anaenda chini ndio iende kuwa strong kuliko yako, anataka yako ianguke. You see, jana mliona kuna nyumba ilianguka pale nini, Kahawa West.
Yeah. Was it Kasarani ama Kahawa West, yeah.
Those are the houses which I build with those people don't follow the law. Mtu anataka afanye vitu usiku wakati anajua serikali imelala, lakini mimi nawaambia serikali hailali. Serikali iko na mkono mrefu.
No, Mosiria halali.
Mosiria halali.
So basically watu wenye wana snitch ni watu kama sisi.
Ni watu kama wewe. Unaona?
So namba yako mtu anaweza kupigia anytime.
Yeah, tuko na namba 1508. Iko all over. Hiyo ndio yetu emergency call. Mtu ana make call na ni toll free, anatuma ujumbe, na pia tuko na namba ya Safaricom ya WhatsApp ile wanatuma mpaka pin location. Au wanasnitch wanatumanga mpaka pin location.
Mko advanced.
0799497854. Na pia nimeattach hapo kwa TikTok yangu Geoffrey Mosiria. Wakiingia hapo kwa Geoffrey Mosiria na wataona zile vitu zote tumezirekodi na tumeziweka hapo, na tunafanya na kamera kwa sababu hii kazi mtaenda kushika mtu, wana time mingi, wana strategy. Unajua watu wenye wanafanya makosa, ana strategy, anakutrigger, anafanya kitu mbaya, anajirusha rusha chini, as you are trying to help him, wanachukua video. Alafu inasetiwa online, alafu kuna cheering squad online.
That's true.
Watakulima, wakulima waseme Kanjo wanaharass mtu.
Wanaraswa.
Una lose job yako. So una record from the beginning to the end. And if you go to most developed countries like US, Canada, UK, they record.
They have the cameras on the nini.
They have the camera. Hata sisi sasa, as we are enforcing, we have to have our camera. Sisi tunaenda na kamera yenyewe na record. Unapata mtu anajihumble. Hata kama mtu ni yule ambaye anaogopewa. Mimi nimeenda mpaka watu nimetingisha hivi mahali ambayo haijaiguzwa, watu wanaogopa ati ni ya fulani, ni ya fulani. But huyo fulani hata kama ni mkubwa fulani, hauna ruhusa ya kuumiza wananchi wa Nairobi, hauna ruhusa ya kuumiza mamilioni ya watu. Just one individual. Sababu ni Obinna, wanajua, ule ni Obinna, ule wa ile show. Kwako unapigia watu kelele, Uko na disco usiku na mchana, alafu sewage umefungulia kutoka kwa nyumba yako inaingia kwa jirani.
I've seen the recording that you do, and I was like, that's a good step. The thing you've said, by the way, unaendanga hivi alafu unageuziwa kitu mpaka uko zile za
Unaenda, you are doing the right thing, but the people not see the right thing you are doing.
Yes.
So you document from the beginning. Hiyo inapatia mtu yani anakuwa anafeel yenyewe what you're doing is right. He has not been, his rights have not been violated. Na pia you are trying to show the people that this is wrong. I'm also trying to create awareness kwa sababu leo hii ukianza kutembea Nairobi, uangalie ile uozo iko hapo, ile pollution ziko hapo, utashika kila mtu.
So I want us to go to the beginning. Eh? So I want us to do a few things. One, let's get your job description. And then now let's define pollution. And then let's break it down so that hata wenye wana watch, nimeona mtu anasema hutaki tusikie ngoma kwa radio tumejinunulia, so that we understand. Hii imepita, hii iko sawa. Hii imepita, iko sawa. So tuanze, ofisi yako ni environment. So what's your mandate?
Yo, now an environment is broad.
Yes. Okay.
Naangalia maneno ya, tuanze na pollution, na hiyo pollution is wide. Wacha nielezee kwa ile lugha wananchi wanaelewa, kwa sababu those watching, kuna mtu ako Kibra hajaenda shule.
Okay. Yeah.
Kuna maneno ya noise pollution, kupiga kelele zaidi kuliko ile kiwango. Kama ni club ni 35 decibels isipite, na tuko na ile mashini tunapima nayo.
Okay.
Alafu kama ni nini, kama ni kwa residential area, hakuna club iko licensed kuoperate hapo, ni bar ile ambayo inacheza ile mziki kidogo kwa umbali, ile yenye na umeenda, you have gone to a bar, it doesn't play loud music. You have gone to bars in which are in residential areas. But now most of Nairobi bars have been converted to nightclubs and they are operating in residential areas. They don't have a license. They are supposed to close by 11 p.m. Unaona hizi club zote ziko Kilimani, hakuna ile iko na night club.
Ah, wacha.
I'm being honest to you. Just visit, ask their license. They are supposed to close at 11 p.m.
Why are they operating?
Impunity. Na hiyo ndio naaminika kwa mtandao. Amuuliza, mbona unapigia jirani kelele na unafaa kufunga by 11?
Wewe huna power ya kuzifunga hizo maklab?
You see, we have the powers and these people are operating with impunity.
Yes.
Naona? But kama jana tumefunga moja
Wapi?
pale Shujaa Mall, Face Bistro, na tukashika hiyo manager.
Hii Shujaa Mall moja hii hapa.
Yeah, kuna Face Bistro.
Kulikuwa na club hapo?
Yes. Go to my wall. It was making a lot of noise pollution.
I think I saw it. I saw, yeah.
So, what we normally do, closure order, the powers tunaandikia Director General NEMA, anakuja na anafunga. As the county government, we cancel your license.
Okay.
Yeah, but closure order inakuwa issued na Director General NEMA.
Of NEMA.
So kuna hiyo noise pollution, kuna air pollution. Unapata mtu anachafua ile hewa tunapumua. Leo hii hata wewe mwenyewe unapata mapua imefungana, watu wako na upper respiratory diseases, watu wanakohoa, wanaumwa kifua juu ya hewa mchafu tunapumua. Na hii inatokana na nini? Kuna watu wameweka industries za kama sasa pale Ngara kuna mtu ameweka patching plant ya cement ambayo inatoa vumbi yote inaingia kwa shule. I went there, we arrested that person.
Oh, wow.
Tukamchukulia hatua. Neighbors cannot sleep. Watu wako na wanakohoa, children have left Ngara Girls because they cannot concentrate in class. There's a lot of dust. Hiyo vumbi. Some are asthmatic, wengine wamedevelop asthma na wako nayo because of polluted air. Go to Ruaraka. Jamaa anafanya biashara ya mifupa, mifupa ya samaki nini, sijui nini anatengeneza nayo, lakini analeta hiyo mifupa yote imeoza hapo, harufu akifungulia huwezi pita kwa barabara. Tumeshika huyo mama mara ya kwanza, akatoka na cash bail, akapewa siku ya kotini, hakuenda kotini. Tukaenda tena, amefungulia ya pili, akatoroka akajifungia. Ya tatu tukaenda tukapata kijana yake akatufungulia.
Tukiingia ndani, mama amelala amejifunika magunia zote na mifupa amejirushia juu ndio tusimshike. Tukatoa, tukampata. Tumemuuliza sasa, mama, iko kwa TikTok yangu, ilikuwa tume TikTok, you'll see it. Tunamuuliza sasa, we mama wa heshima mkubwa hivi, kwa nini unatutesa?
Walai.
Tunakutafuta almost one hour, kumbe umejifunika na mifupa na hakuna exit.
Kwa mifupa.
You see? Tukamshika, tukamchukulia hatua.
Na hiyo harufu yote.
Sasa unajua tunavumilia. Nilishikwa na homa. Immediately nilitoka hapo nilikuwa na homa. Imagine anaweka hiyo mifupa. Wacha nikuulize. 30 meters ni shule iko hapo ya watoto.
Yeye anafanya biashara mifupa.
Hiyo mifupa anaweka, anakuja anaekelea. Kuna mwenzake mwenye ako kando, yeye analeta ile imekauka inuki, anaweka, anaoperatea kwa yadi yake ndani. Huyu analeta ile yote chafu yenye anachukua kwa moteli nini ile ya ma slaughterhouse, kwa mabuchari
Madogi hazipati mifupa anymore nowadays. Times have changed.
wanachukua. So anazimwaga hapo nje. Neighbors wali appreciate, wanasema we have suffered for 10 years.
10 years.
10 years they have suffered na hiyo harufu. Mpaka kuna soja wa hapo next plot wa shule, wakati tulikuwa tunaenda kuuliza shule if they have ever complained, alituambia, "Ah, hii hata tumezoea."
Oh wow.
Yaani wamezoea kuishi na hiyo harufu. Imagine mtu anakuambia hii tumekaa nayo mpaka tumezoea.
Tumezoea.
Nila ana option ya kwenda kufanya kazi kwingine sababu hapo ndio ofisi yake. So kuna hiyo air pollution. Unaona? And the people have just decided kwamba wacha wachafue tu, na unapata ni mtu mmoja anaumiza mamilioni ya watu, na watu ambao wanajua right yao wameamua kunyamaza. Someone amewacolonize, amewafanya mmekuwa slaves wake.
Let me ask.
Yes.
Hizi matingatinga za kubeba takataka, maloris and everything.
Yeah.
Are they allowed to carry that takataka inaenda ikinuka hivyo? Unakwanga kwa jam mchana, kuna tingatinga lori iko na takataka mbele yako. Alafu wanaendanga wakizimwaga mwaga, zinaendanga zikimwagia kwa barabara wakienda.
They are supposed, most of those are private, not the county government. As the county government, we cover our trucks zinakuwa covered. But tunapata private, kuna wale wanajiita CBOs, community based organization, unapata wako na PSV, private service provider, wanaenda wanachukua kwa households, wanazunguka wakiokota zile ziko kwa dustbin za households.
Yeah.
Wakati wana transport kwenda Dandora, unapata mtu ameifungulia inaenda iki na wale ambao wanaona kama hiyo, mtupatie details, na ukiona most of them are branded with their logos and their details, mtupatie tuweze kucancel their license ili waweze comply, kwa sababu these are the things we want to fix now.
Inaenda ikimwagika kwa barabara na harufu na nini. Record.
Unaona ile shida iko kwa hii jiji, the time to fix it is now. We want to restore order.
That's true.
Governor Sakaja alipromise residents of Nairobi a city of order, dignity, hope and opportunity. So we have to restore order. We have to give our people dignity. You see, like another thing ambao bado nafanya kama chief officer, nikielezea wananchi wale ambao wanafuatilia, kuna maneno ya discharge ya sewer and effluent kutoka industries. Hiyo bado ni environment. Wale kampuni inaachilia maji taka ambayo haiko treated inaingia kwa drainage ile ya storm water, alafu yote inaelekea kwa kijiji ama inaenda wapi? Kwa mto. Hiyo ni kosa. Alafu ma landlords, umeenda Kibra, umeenda Kawangware, unapata nyumba imejengwa vizuri, alafu sewage badala connect kwenda kwa sewer line ya Nairobi Water, anaogopa kulipia hiyo connection. Sasa ameitoa, ameweka pipe like 500 meters ama 100 meters, kale ka pipe anaenda anaelekeza kwa uwanja ama kwa mto ama kwa storm water drainage. Watu hawalali, people are suffering. Landlords have subjected their tenants to torture. People are suffering. Na huyo landlord yaishi hapo. Landlord unapata anaishi Karen, anaishi Runda, anaishi ile mitaa ambayo yeye ako sorted.
Wako sorted.
So hiyo pia ni pollution ambayo tuna experience in this city.
Tukiwa majei, majengo, toilet zetu zilikuwa, sijui kama bado iko like that, but nikiwa majengo ilikuwa unaona tu ikipita. You see the fecal matter just floating by.
Yeah.
Zinaenda. That's not allowed, si ndio?
It's not allowed. Na unajua kuna siku nimeenda mpaka kule Mukuru, tukaingia tukapata, ndio ni nyumba ya mabati, lakini uruhusiwi uconnect hiyo nini Kwenda kwa mahali watoto wanacheza. Children are playing there. Na hapo chini ukiangalia, huyo hata ilikuwa ni around 20 meters. Kuna sewer line ya county imepita. Nilimuita, iko kwa TikTok yangu hivi, you follow, you'll see.
Hataki kwenda kwa nini?
Nilimuita nikamuuliza, sasa hii nini unafanya? Nyingine wananchi wenyewe walienda wakafunika. The following day alifix. So watu wanafanya, si eti unapata landlord ako na agent wake mwenye amemtrust amfanyie hiyo kazi. Wengi wanakuja wana connect, wanakula pesa, wanaachilia inaenda ikiumiza wananchi. Most of these people, they want to save money, but they are subjecting millions to a dirty environment. That's why ukienda kwa hospitali zetu, because I was in health before I came to environment, we used to treat many diseases, na mingi, mingi za hizo magonjwa ilikuwa ni tumbo, watu kuumwa na tumbo ama watoto, na upper respiratory diseases, na zote zinatokana na nini? Mazingira ambayo tunaishi. Leo hii, if we want to save on the cost we spend kwa treatment, kwa curative, what we can do is to just first sort the environment. Our environment is the key contributor of most diseases that are treated in our hospitals. Ukienda hivi venye umesema disco matanga, most of these people ni kwa sababu ile mazingira wanaishi ni chafu. Mtu anagonjeka, badala aende hospitali aangaliwe na pia improve environment yao, anaenda kwa chemist, anachukua dawa ya kutuliza tu tumbo, anaendelea kuumia.
Hebu let's talk about the hotels.
Hotels.
Machakula hizi tunakula hizi chapati chafua, ndengu.
Yes. Nilikuwa na experience noma sana, which I also shared on my TikTok to tell the people of Nairobi and the visitors who visit the capital city where to eat and where not to eat. Nikiwa katika birika birika zangu, shughuli zangu tu za kazi kawaida, kuinspect CBD venye kuko na kuongelesha wananchi, kuambia umuhimu wa kukuza mazingira, umuhimu wa kuwajibika.
Wenye kuko.
Nilifika mahali hapo bus station nikaona uchafu iko mahali hivi imekusanyika mingi, ambayo ilikuwa ni jivu, ile mabaki ya sausage, mabaki ya kebabs. Nikasema, is this a capital city in the city center of Nairobi? Mtu amemwaga uchafu kama hiyo? As a government we cannot sit down and watch. Nikaangalia huko chini nikaona kuna vibanda zimepangana hapo bus station, na zote ukiangalia juu yake kumejaa uchafu, ile watu wamerusha manguo, viatu, nini, uchafu yote, mataya.
Mataya.
Chini yake kuna flow maji ile chafu. Maji, and this is the capital city. Na watu wanataka convert the capital city to a village. No, we cannot allow that. Governor promised a city of order, dignity. Na mimi kama katibu wa mazingira lazima ni implement the promises the Governor Sakaja made to the people of Nairobi. So I said I have to ask who is this doing this. Na hapo pia kuna hawa masnitch wenye kutupea information. Mmoja akanivuruta kando, akaniambia usiniseme, lakini hii inatoka kwa ile hoteli, naenda tu ingie pole pole ujionee. Nikaenda huko straight direct. Kuingia tukapisha jamaa amejifungia ndani. Tukampembeleza tukamwambia, ndugu fungua, tuna shida na wewe, si hatushiki mtu. Akafungua. Wakati alifungua kuguza gunia hivi zilikuwa hapo chini, kwenyewe kulikuwa kuchafu. Kuguza gunia, kitu ya kwanza kuruka nje ni panya. Hata niliona TikTok mtu ameweka comment, kwani Mosiria aliambia hii panya akifika ndio itoke?
Ilikuwa well briefed. Fanya iliambiwa tukisema tu ha.
So kuangalia hapo kando ameweka kamkebe ile ya mafuta ile ya kurecycle. Mkebe yenyewe ilikuwa chafu, imechanganyika zile mabaki ya unajua ukimaliza kebab zile mabaki yote ya mafuta na ile mabaki ya uchafu ameweka hapo. Alafu kwenyewe ni kuchafu, chini ni kuchafu, walls zimechakaa, vumbi, kutu yote iko hapo. And tukamuuliza, ndugu, nini unafanya hivi? Na jamaa amesweat mwenye ako ndani, can you imagine? Na hajavaa, na hata hana medical, hajafanyiwa medical examination kuhakikisha kwamba he can handle food, hayuko certified to handle the food according to the government, nini, to public health. Unajua lazima kuwe examined. So jamaa amesweat, alafu amevaa t-shirt ile imefikia hapa ya black. Alafu mdosi wake mwenye sasa ndio mdosi yeye amevaa na yeye amevaa tu vizuri, lakini hapo kando akakuja sasa akatokea. So Tukamuuliza, "Nini unafanya?" Hata yeye mwenyewe hawezi kula hiyo chakula kwa sababu amekelea zingine chafu juu. Yaani kulikuwa kuchafu, kulikuwa na mende hapo ndani. Imagine kuwa na mende town katikati. Is that the city?
But mende sometimes is a delicacy.
No. Eh?
Unajua?
Ama mende nionyesha hapo kuna live.
Yeah, mende ni delicacy. You know, there's a nini on the street.
Unajua kuna kitu niliona watu walicomment ati ndio maana zina slap.
Yeah, si ndio hiyo?
Kumbe hiyo ndio inaongezanga.
Ndio mende inaongeza kuslap. So, ukienda kwa butchery kubuy nyama na uone hizo manyama zina mainzi kidogo, hiyo nyama imedungwa makemikali, wachana nayo.
Kwa hiyo lazima ikuwe na hizi na
Ukienda kununua mtura na mtu wako wa mtura hajavaa dustcoat chafu na ako na vidole zote, wachana nayo mtura islap. Ukitaka mtura na bamba au msiananga kidole moja. Somehow ilikuwa iko mahali kwa mtura somewhere. And then koti ni chafu. Alafu mtura inauzwa kutoka saa 4 asubuhi sijui mpaka saa 10, forget it.
Na mikono yake ni chafu
Mtura ni saa 12 mpaka saa 3, saa 4 usiku kwa magiza.
kwa magiza giza.
Sa hauioni, but ni harufu, alafu ukishika ni moto. Alafu pilipili lazima ikue, unapiga oh, oh, hiyo ndo mtura ina slap. Sasa unajua ukikuja kama chief environment, unaona kidogo
Sasa hiyo ndio ile tunasema uchafu. Eh? Unaona hiyo?
hiyo kitu inabamba.
Okay, ni tamu kwa wale wanaikula, lakini wakimaliza wanamalizia wapi?
Top layer. Kenyatta direct.
Kenyatta ama Mbagathi.
Kwanza ile supu ile.
Juzi nimeenda hapa Kawangware hapa nini hii side ya 56, nikapata mama anatengeneza samaki ile ni kama mabaki baki ya samaki hivi zile zenye wana sample, alafu inzi zimejaa hivi.
Hey.
Iko kwa TikTok hapa, kwa TikTok yangu. Nikamuuliza, "Ni nini madhe, nini unatengenezea watu? Hii si ni kuumiza watu?" Anasema ati kidogo hivi. Nikamuuliza na hii inzi yote? Akasema hapana, ziko lunch. That's what she said.
Clearly. And then hizo hizi ndio protein.
Ati hawa
Hizo hizi ni protein.
ati hizo ziko lunch.
Yeah.
That video is very.
Hiyo ni chips, so hiyo inaitwa chips, mabakshi ya samaki.
Sasa nikamuuliza, honestly, is it right what you are doing, mom?
Na nini?
Madhe akaniambia yenyewe si poa, lakini ziko lunch na ni ile tu sina njia ingine, lazima nitafute. Nikamwambia, if you want to prepare this and cook for your client, aende tu atengenezee mahali kwa nyumba kwanza, asort vizuri, azipike, akuja display, atakuwa na wateja wengi. So those are the things people eat.
Kwanza wewe hujakula kaimati wewe. Ma KDF. Hizi tunazungushiwanga hapa hivi na ndoo hivi alafu na chai kwa thermos.
Enda mahali ilipikiwa kwanza, ujue ilipikiwa wapi.
Kuna ka video kali circulate.
Eh?
Nikawachananga na hizo kahawa nilikuwa nimezipenda. Nilikuwa hata nikidrive nione ni aje buda. Kahawa mbili. Ana seti nako ka KDF na kauma nikangumu. Hizo vitu zinakanyagwa na mguu.
Wanakanyaga na mguu, alafu hata unakula ingine unasikia kakitu kagumu, unajikaza utafune, kumbe ni kidole zile.
Zimekomaa unashiba. Ai shwari.
Sasa kama ilikanyagwa na mguu, what do you expect? Eh?
Nakula makucha za watu huko ndani.
That's why unaona watu, mtu amenona, kuna tumbo imetoka, nafikiria ni kunona ya kawaida, kumbe ni ugonjwa inaendelea ku. Unajua kuna kitu pia nilitumiwa video na I'm going to just investigate it.
Kumanifest.
Ni hapa Lang'ata. Unajua sewer imekuwa inafungana.
Okay.
Sewer line ya Nairobi County, we have enough capacity, lakini inafungana. Kwa nini? Wale wakulima wenye wako kando hapo wanarusha, wanajaza gunia mchanga, wanarusha hapo ndani, wanafunga sewer, alafu ina flow inaingia hata kwa estate. Walinitumia nikafuatilia, wakaniambia hii sewer inafungiwa huko juu na wale watu wanafanya farming, wanafungia, wana block, alafu hiyo sewer ina backflow inaingia kwa shamba, wana irrigate nayo. Hizo mboga zao zina grow within a 2-3 weeks, managu zimekuwa, mboga zimekuwa.
Oh, sukuma wiki.
Sasa unaona managu, unajua mtu unapata wako na contract ya kusupply supermarkets.
Kuna matawi inatoshana hivi. Hiyo ni sewage.
So most of those, si nakwambia ukikula, mbona unakulanga chakula unaumwa na tumbo?
Manyiwa.
Siku hizi kila mtu anaumwa na tumbo. What you consume, most of these vegetables, hizi manyanya, si tulale njaa.
Sasa Mosiria, tulale njaa sasa. Tulale njaa.
Hebu nikuulize, si kuna town tuko na markets where we have fresh produce ambazo zimetoka Kiambu, zingine zimetoka Kisii, zinatoka Meru, zimetoka Murang'a, zinaletwa hapo. Nyanya hizi zenye wanapanda mbio mbio ndio zigrow, wakimwaga hizo chemical na hizo sewer, Ni kubwa, managu matawi ni kubwa. Umeenda Kisii kule managu ya Kisii, kama tawi ni kadogo lakini ni tamu, haina kemikali, haina ukali. Kula ya Nairobi utaumwa na tumbo. I want to educate our people what you consume, fuata source yake ujue inatoka wapi. And I'm happy our chief officer in charge of agriculture ameanza hiyo operation ya kuchunguza hizo machakula na kuenda wapime kemikali, waone chemical levels, waone nini iko nayo. Because what we are consuming, people don't mind about your health. Leo hii watu wajali kile kinaingia kwa tumbo lako. There's another guy from sitaki kusema sababu hiyo area naenda kuiraid, watajua. Alinitumia information mpaka video mahali supplier mmoja wa chips zile zinauzwa kwa town anatoka. Aliniambia niende huko tu na nisimseme. Tunasikia vile mnasemanga mkituma information.
Of course, you know I can't snitch on my friends.
We cannot disclose your information.
Yeah.
We have to protect you ndio watupatie information. Aliniambia kuja kuna watu wanatengeneza chips, wakati wamemaliza kuzikatakata kuna boda fulani wanachanganya na maji wanazimwagia, alafu hiyo boda wakati imefunguliwa hivi, some chemical border preservative wanatumia powder ya.
Nini? Or powder.
Unajua pronunciation mahali nilizaliwa.
Umenichanganya, niko like, huh?
Ni mahali nilizaliwa, unajua hii kizungu si yetu wote, mimi na wewe.
Oh.
Wewe ulitoa ni?
Okay. So yako ni B for banana. Ama B for people, for bibo.
For the people.
So border wanamwa ehe.
Ndio sasa.
Yeah.
Unajua kizungu nilikuja na meli na nilipata Nairobi mimi.
Okay. Okay. Ni sawa. We move, we move.
Kutoka nayo Kisii.
Eh.
Nilipanda Utange kuja Nairobi, nikapatana na Kiswahili na kizungu wapi?
Okay. Nairobi.
Sasa unaelewa.
Tara.
So,
They sprinkle some powder on it.
yeah, no, they mix with water before they then wanazidip into that water alafu wana package. Aliniambia hiyo nini, wakati aliingia hivi wanafungulia, ilimuingia, alisneeze ikamuumiza hadi macho na mapua
Yeah.
for almost 10 minutes anasneeze.
Eh,
Hiyo powder.
Yeah.
mko wapi?
So he told me anataka niende nijue tu tuwai hiyo powder wakati wanamwaga, tuchukue sample tuende tupime tujue ni nini, kwa sababu ati hiyo wakiweka hizo chips zinaweza kaa more than 7 days up to 2 weeks uko nazo na haiharibiki.
Uko nyuma? Winnie ako wapi? Nimepata amenipigia. Muone. Nimepata amenipigia. Halo. Yeah.
Kuna mahali pia mimi nataka kutuma mahali na usiniseme.
Si nimepata umenitumia. Amenipigia.
Eh.
Kuna chips tumekula hapa town zinapikwa na mafuta ya transformer.
Wanapika nini kwani?
Eh.
Mahali hapo Odeon.
Wanapika nini?
Chips ilikuwa ni 30 bob. Unawekewa chips hivi. Tulikuwa tukitoka National Theatre hapo tunaingia hapo tuko na 30 chips hivi unakula mpaka ubebe.
Acha niende.
Zile enzi
Hey, sijui kama hapo bado iko.
Hebu patia hivi.
Wataenda uresearch na usimseme.
nitafuata, nitafuata, sitakusema.
Alafu kuna place zingine pia tao chips zao ziko very addictive tumezipenda.
Alafu ingine nimeambiwa hizi mahoteli kubwa hizi, unajua they don't mafuta yao wakishatumia mafuta hawarudi, they
Eh.
Mambo.
don't recycle cooking oil.
Eh. Mm.
So kuna watu huchukua wanaenda wanapima huko kwa kijiji, wengine wanaingia pale machom zile za tao, wanaingia wanapima wakiuzia hao wanatumia kupika.
Halo. Eh. Eh, na ni nani naongea naye? Nasema
But sio ni sawa tu.
Hiyo
nitume kwa hii namba ama kwa
Mafuta ni moto inachoma
mafuta
ile yako juu.
germs.
Sasa simu
Ikikuwa moto hivi, hakuna germs ina survive.
lakini unajua haufai kurecycle.
Mafuta.
Eh.
Kwani si tumegrow na nini?
nasema simu gani nafanya nitume pesa kwa namba gani?
Unaona mafuta ile imechoma nayo mandazi. Mimi pale Kinyago yuko hapo kanda Biafra, nili survive hapo for a while.
Nitume pesa kwa namba gani?
Eh.
Uko sure itafanya?
Unafika hapo kwa hoteli, marago imechemushwa, si ndio? Na wakaweka binzari ndio iive haraka.
Inafanya hiyo simu.
So mna recycle.
Sasa ile mafuta wamepika nayo mandazi inachotwa na kikombe hwa, inamwagwa kwa maragwe pap, alafu msana koroga mara mbili hivi, top layer.
Eh.
Tara! Unasema nenge mogate, wanakatakata, supu juu surua, unapiga ina slap.
Eh. Alafu the following day unaanza kuumwa na tumbo.
No, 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 wengine wetu tumbo zetu the way they are conditioned, self-contained.
Eh. Yaani
Nikikula Lavington ama samaki samaki, kuna kona seafood inaingia. Mi ukinipata tena huko huko niko Huruma nini, kuna kona hiyo madondo.
kuna kona ya hiyo.
Sasa hata kuhara. Ai.
Eh.
Tumezoea. Wewe ukipiga tumbo yako nguru, mimi napigana tumbo zina settle. Kuna venye ziko na understanding.
Kuna mtu alisema, unajua follow comment, hizo kebab za tao ati ya, hizo kebab sitakula. Kuna siku nilikula Ilibidi nisimamishe matatu ikaniacha kwa njia. Eh? You can imagine. Hakufika nyumbani, alikula kutoka tao, kuingia matatu ilimwacha njiani,
Ikae kama nini?
Yeah, you have to offload.
akienda atafute mahali ana.
Hizi ni vitu zinataka watu wamezoea. Unajua wengine wetu si tumezaliwa Nairobi.
Unajua kuna kitu nilikuwa najiuliza hivi, ni kama uchukue street family, umlete hizi hoteli kubwa, umwambie Serena akule.
Nakuja ngapi?
Akikula anajua hiyo tumbo yake lazima
Hata relax eh. Watu wamezoea pia.
lazima itampeleka because ina depend what you have been eating. The same way
Sasa.
Yeah.
wewe uende ukule ile chakula yao,
Upatie phone.
Yeah.
pia wewe lazima uta
Uta nini? Haya.
so
Let's take a shift kidogo. Nataka sasa tuongee juu ya challenges kidogo ndo tuone kama unatembeanga na mabodi and all that. But before that, let me talk to my people about the partners for the show. This show is powered by Mozzart Bet.
Halo.
All right. I want you to try our casino jackpot. Yep. You get a chance to try your hand on the... We have a couple of levels on the casino jackpot.
Ako hapo.
Jaribu.
Umedelete zile message.
Utafurahia mwenyewe. And also kuna ule mwenye anasema mimi before nifike kwa jackpot nataka nijaribu ka aviator nini nini nini.
Uko sure?
Yes, ngurumisha ndege with our Mozzart Aviator.
Sasa acha nitumie pesa muende hizo vitu.
That is the best one in town. And also when you get to place your bets, we have the best gaming odds in the country. Alrighty.
Mbona zinapata
We are hosting Mosiria, the Chief Environmental Officer.
kodi sasa ikaharibika bure.
Anasema katibu mchapakazi.
Mchapakazi more serious.
More serious, more serious.
Samsung Note 10
What are the biggest challenges unapata kwa hii kazi yako?
Note 10
Umeitandikwa?
nafaa kuletea tafadhali ngoja hapa.
Kutandika sijatandikwa.
Bado, but inakam. Ushai feel?
Okay.
Niko sure umekutana na mtu ukaona, he, hapa.
You see, the approach we use does not trigger them to react and fight, because we go, we talk to them first.
Yeah.
Unaenda unamuuliza. Kama sasa tumeenda kwa klabu ambayo ina cause noise pollution, tunafika pale tunaita manager,
Yeah.
Poa.
tunamuuliza, tunampeleka kwa neighbors, tunasimama near the neighbors, tunamuuliza hapa ni neighborhood, hii kelele yote inaingia huku, wewe unaweza ishi kwa nyumba kama hii? So tunamwelekeza vizuri when we are taking action, na tunakuwa kwa kamera, kwa sababu most of them kama huko kwa kamera they can do anything. So camera is part of our security. Tukifika pale naambia kamera, hebu seti hiyo kamera. Namuuliza mbona usiwajibike? Tunampeleka pale, tunamueleza makosa yake vizuri, tunampeleka through. So when we are taking action, anakuwa already ako informed. Kwa sababu tunawatumia warning. Leo tunakupatia warning. Kesho tunakuja, kama hujarekebisha tunachukua hatua. So most of the places we have visited hujapata resistance.
Unajua hii ndio inafaa ike off, si nini.
Mahali moja tu ndio walijaribu, kuna klabu iko pale Lang'ata, kulikuwa na neighbors walikuwa na confront each other.
Hata cover simu inakuanga cover. But make sure by leo hii kwanza ni hata hii inaangukanga rahisi sana very drops.
So as a government we came to sort, kwa sababu majirani walifika kwa hiyo klabu wakasema wanataka kuingia ndani watoe watu, wanawapigia kelele. Hapo ndio kulikuwa na resistance, but tuli intervene as a government, tukawaambia you have to coexist, lazima muishi kwa amani. Mwenye club, mahali rights zako zinaishia ndio za huyo mwingine zinaanzia, kwa sababu as you are enjoying your right of doing business and earning a living, your neighbor needs to sleep. We have people who have young children needs to sleep. Na sio klabu tu, pia kanisa. Although kuna mahali tuliingia hapa industry area, ilikuwa ni kanisa, lakini nilishtuka kidogo sababu kuna waumini walitoka kama wakisema unataka kuzuia neno la Mungu. Nilipeleka pastor kwa hiyo video kwa wall yangu, kwa jirani, nyumba ni ya mabati, zimefuatana mabati. Alafu mahali neighbor amelala, hapo ndio amewekelea speaker. Huyu mama ako na mtoto wa mwaka moja.
Oh, yeah.
Ameishi na hiyo noise pollution for 1 year. Wakicomplain wanaambiwa nyinyi hampendi neno la Mungu lihubiriwe, nyinyi watu wa shetani wanao.
Unapigana na Yesu. Yes.
Wengine hata wametuambia zia shindwe mapepo, lakini tunawaambia sasa tusema tushindwe mapepo na tumekuja kusaidia wale watu pia mnatesa. Because as a church you should not cause noise pollution. You should not disturb your neighbors. You can pray and worship without the loud amplified music, and God will answer your prayers. Unajua sometimes nawaambianga wasome kitabu ya Mathayo chapter 6 verse 5 ukiendelea kwenda mbele.
Nasema hata ukijifungia uombe itafika juu.
Ati Mathayo chapter verse 5 ukiendelea mbele.
Chapter 6 verse 5 ukiendelea mbele Wataona tu unaweza enda ujifungie kwa room yako ama mjifungie kwa kanisa, muombe pole pole, mkimuomba aliye mbinguni na atasikia. Na mimi ni Mkristo, hata kabla tuende operation huwa naomba Mungu, naambia Mungu wenyewe leo wale watu tunaenda kupambana nao kupunguza pollution, ni sio wote ni wazuri na sio wote ni Wakristo. Kuna wale wanaweza taka kuattempt kutupiga, lakini Mungu ukitangulia uguze roho zao, wanyenyekee, tuwachukulie hatua waweze kuwajibika, na huwa ina work.
Umewai pata threats
Sijapata any threat.
from friends in high places? You know, there are people who know people.
No. They try to threaten me. I tell them I'm following the law. I'm doing what is right. There are those who have threatened us that, do you know I know who is who? Naambia, like there's a party which was here in Kindaruma, ile ya some Nigerians. They tried to threaten me. I had to wait in 2 seconds, 2 minutes, you'll know who I am. I told him, whether you are the son of the president from where you are coming from in your country, because he was from Nigeria, or the son of who is who, I want to assure you, you have to follow the law. This country is governed by the law. Even the people in leadership that do not support impunity. Alienda kuinua kichwa hivi ati anataka kunitishia, wanataka kunipiga. Wakaona askari wetu wameingia hivi, alijikunja, huyo ndiye alikuwa wa kwanza kuchomoka, kutoroka. Because why do you threaten someone who has been called by neighbors who could not sleep? Imagine wameweka party in an open ground, hapo kando ni nyumba ya jirani, ghorofa ambayo iko na more than 50 families, and those 50 families, those 50 houses, they have more than an average of maybe 5 people each. Those are many people. How do you disturb all these people? You one individual, you want to party, but remember your neighbor needs to sleep. We need to give our people peace of mind. People have stress. People need to pay bills. People have families. Children need to go to school the following day. They need to go to work, but they cannot sleep. Na hii kitu ya noise pollution imekuwa ni kama cancer in Nairobi. People are suffering. Ukiangalia simu yangu napigiwa mpaka wengine nawahurumia. Mtu ako kwa nyumba, music inalia ni kama kwa bedroom. By the way, kuna moja hapa I want to show you, music inalia hadi kwa nyumba, alafu zingine ni hizi.
Viatu na bei, viatu na bei.
Unaona hii?
Nunua customer, viatu na bei.
Mtu ako na ofisi hapo na unampigia hiyo kelele. Ingine ni hii. Hii ni kwa bedroom.
Mimi na wewe.
Unaona? Hii ni music ina play kwa bedroom yake.
Oh wow.
Alafu uniambie mimi Mosiria ambaye nilipewa kazi ya katibu wa mazingira nilale saa 1, niamke asubuhi niende kazini, nikae kwa ofisi, watu wakiumia, watu wa Nairobi. Alafu unajua hii ndio I work so hard so that my governor can get re-election for me to continue being in that office. Sasa nisipochunga wa Nairobi, si nitakuwa na reduce kuwa kwa ofisi, na mimi ni kijana mdogo, nataka niendelee kuwa kwa ofisi na gavana wangu pia aendelee kuwa kwa ofisi, mdosi wangu, ndio tusaidie watu wa Nairobi, akisonga na sisi tusonge.
Oh.
So
So you've been in this office for how long?
In the county I've been, environment I've been there for 2 years, but in environment nimemaliza mwezi na masiku kama wiki 2.
Juzi tumeanza kuona hii mambo ya environment like about a month or so.
Yeah. I'm going to nimekaa mwezi na wiki kama 2-3.
Ndio umeingia hapo sasa. Okay, na unaona ukiwa na hii consistency for the next two years.
For the next 2 years I'll be doing this daily, naelimisha watu nikifanya.
Uko hivyo.
Kama saa hii Kilimani watu wanaweza lala, Westlands people can sleep. Mahali bado kuna Eastlands, naenda huko kuambia watu watalala.
Eastlands ni serious.
Eastlands na pale Roysambu, hizo maarea. Lang'ata people can sleep. Kibra watu wanaweza lala. Disco Matanga tumeanza kuwa na contact wale ma DJ tunafika tunawaambia wacha tusaidiane, tuchange, tupeleke mwili nyumbani ili watu walale, kwa sababu they do disco matanga because they need to raise money.
Okay.
But also we need to come up with a strategy for those who cannot afford their bills. We have waivers na wanaenda wana assess, wanaona family yenyewe haijiwezi na wanapewa waiver some percentage based on the assessment. So hiyo ikifanywa tunaweza zuia hii maneno ya noise pollution, because once we saw that one, people can live in peace in their households. Na not only that, kuna pia dumping, illegal dumping ya garbage. Unatoka kwa nyumba yako na kagunia ka uchafu, badala upeleke kwa holding point zile zetu mahali tunachukulia uchafu, watu wanamwaga kando ya barabara. Unatembea Nairobi, unaona tugunia tugunia tumerushwa kando ya barabara. Drainage system imejaa hizo tugunia. Unakunywa soda, ukimaliza hii chupa unarusha kando ya barabara. Yaani hii tabia yetu ya kutojali It's complicated.
It's complicated. Me by there, I see when people are driving even on the road, then I see someone throw a bottle out of the window. Ama Takataka.
Anatupa.
Mi kwa zile za
It's bad.
like, My guy. Haya, Mama County, just so you know, vitu zenye una record uko na mic on na tunakusikia zote kwa kipindi. Sasa sijui mmepangaje hiyo side ingine. Vitu zote Mama County anafanya tunamsikia kwa kipindi. Yeah, akili imelala tena. Tupata sound mzuri tena mnatufanyia maneno na mtu wa environment ako hapa. Unaona wana noise pollute kipindi yetu.
Hii ni noise pollution.
Huyu jamaa alale ndani ule na hiyo wig yake. Kwanza wig yake ni wig pollution.
Inspector, chukua ule.
Kwanza tu record.
Atakushika.
Shikwa huyu nini? Watu wa Thika wanasema bora usiende Thika.
Because
Mumeponea Thika, si Nairobi County.
Unajua kuna siku tumeenda Uthiru. In the process tukapigiwa kelele, yani tukapigiwa complaint, kuna klabu ambayo inapiga kelele iko hapo Uthiru, kumbe iko tu kwa mpaka juu juu, iko Kiambu inapiga kelele Nairobi. Uzuri tulikuwa na NEMA.
Oh wow.
Kuingia.
Iko Kiambu inapiga kelele Nairobi.
Tuliishika. Yeah, tulichukua hatua. Mbona unasumbua watu wa Nairobi?
That's jurisdiction.
Hapana, tulikuwa Unajua inapiga kelele Nairobi, iko hapo tu kwa barabara.
Simweke wall.
People cannot sleep.
Oh wow.
Na tulisaidia hata watu wa Kiambu wanafaa wakuje sasa watu appreciate, kwa sababu tulisaidia pia wale wa Kiambu wanateseka na hiyo kelele, Na wao pia wakiona yetu inapiga kwao watusaidie.
Wakaponea.
Unajua, that's how we coexist with neighbor government.
Chief Environment Officer wa Kiambu.
Nataka na yeye atusaidie zile zenye ziko Nairobi zinapiga.
Hujashikana naye hapo kwa boda. Wanasema unaikaribishwa Malindi, wanasema Malindi zani kubaya, unakaribishwa Mlolongo, God protect you and Morara. Kuja Mlolongo mkuu. Mama County abebwe na Mosiria. Ati asifike V Sport. Huko ni wapi huko? Kuja Green Stalls ya Roysambu TRM.
Huko nakuja. We have a plan, a good plan for those areas.
Anasema visit Ngong Market, kuna dump site nje ya soko. Hiyo iko jurisdiction yako?
Ngong?
Ngong Market.
Is it in Ngong?
Yeah.
Ah, mi na area yangu ni Nairobi County.
Okay. Hiyo ni Ngong County.
Lakini unajua ile shida tuko nao ni moja. Taka ile inatoka kwa nyumba yako, unafaa uibebe upeleke kwa holding point, ama uregister na CBO ambayo iko license na county ya Nairobi, ama uregister na private service providers. Unapata mtu wamemwaga uchafu kila mahali, wamecreate holding points, na wengi wanasema wanaweka kando ya barabara ndio mahali inaonekana, ati ndio ituanike tuende tuchukue. So we spend 90% of our time kuokota kando ya barabara, holding points zinaendelea kujaa. Na zingine watu wamecreate illegal holding points wanauza. You know how people are making money out of these illegal holding points? Mtu anakuja kumwaga takataka hapa anawapea pesa. So people have decided to create illegal holding points.
So how do you know legal holding points?
There are those that we have designated in every constituency and every ward.
How do you know them? So si nazijuaje?
Nyi wananchi wa Nairobi.
Mimi najuaje hapa ninafaa tupe takataka? Juu watu wanakamia wanapata takataka zimetupwa hapo, wewe pia unajaza zako hapo.
We have environment officers. We have environment officers in every ward in Nairobi ambao wanaelekeza wananchi wa Nairobi, na tukianza tumewatuma wanaenda kwa households, wanaangalia uchafu yako unapeleka wapi. Unaonyesha kama umeregister na CBO ama private service provider, wanatuonyesha. Kama hawana, tunamuelekeza, tunamwambia mahali atapeleka amwage. Unaona?
Kama hapa Gitanga Road kuna illegal holding point ambao tumejaribu kufunga, lakini unapata kuna goons ambao wanai own, wanaipossess. Alafu even the community around, they have just decided to live with it. Whenever we call them to come and participate so that we agree with those running that facility that this is not how it's supposed to be, they don't show up. And we never, you know what we want, and the only way we can sort this, we'll sit with those youths, waitengeneze kuwe material recovery facility, those recyclable, so that ile ingine It's illegal, lakini sasa already kuna watu wanakulia kutoka hapo who earns out of it.
But you said it's illegal. So the best solution is
The best solution ni watengeneze material recovery so that uchafu, badala ya kumwaga uchafu, wanachukua only those that are recyclable zenye wanaweza uza. Hii ingine yote tuna agree vile tunapeleka wapi? Dandora.
But why is our recycling not as funded or nini the way it should be? Recycle zetu kidogo ziko a bit slow. There's a few companies that do, but from the county government.
Those are private companies. You see, as a county government, we guide them and we
Mbona county ya recycle?
The county government, what we do, we are doing waste to energy that is going to sort the problems of waste in Nairobi.
Waste what?
Waste to energy, whereby we are doing a plant that is going to now utilize this waste that is generated from households to convert it to electricity.
When? Where?
In Dandora. Yeah, hiyo inaendelea. Very soon ita create so many job opportunities. Hizi holding point, hizi illegal dumping sites zote zitaisha. Utakuwa unatoka na uchafu, unajua hii ni mali, taka ni mali. Sasa utatupa. Watu watakuwa wanapigania hiyo takataka. And it's something that our governor is very passionate about.
But then, Yeah, when people start getting paid for takataka, people will be, they hold theirs dear. Mi wacha tu Mosiria atakuja kucollect nipatie tao yangu every week. Ndio hii takataka yangu. Watu watakuwa wanatupa tupa ovyo ovyo hivyo.
Watu watatupa. So it's going to sort a lot of problems in the city.
Alrighty. Huruma Mbuthia, watu wana snitch hapa ku snitch. Wanasema oh, kuja Rongai, watu wengine wanasema kuja Qatar.
Qatar kuna kelele.
Kuja Pipeline, kuja Mombasa.
Pipeline, Tulienda huko. Na kuna mtu aliwasnitch. Kuna klabu inaitwa Emirates. Inapiga kelele kelele. Imagine ameweka klabu kwa first floor ya rental houses. People cannot sleep. Na pia kwa kanisa ndio ziko notorious.
Kwa kitanda unasikia
People cannot sleep.
Vibrate tu kwa bed yako.
Tulienda akatoroka.
Can be a positive thing though.
But we have plans.
For the newlyweds.
Sasa saa hii unajua kuna wale huwezi kosa snitch hata kwa side yetu. Mwenye pia anapeana information. So what we have decided, tutakuwa tunatuma watu wetu wanatangulia ndani kama wateja. Kwa ile ambao ni notorious. Wanakaa ndani kama wateja. Wakati tunakuja ukiambiwa, wakati unaenda kufunga, wanakuchukulia hatua, wanakufungulia.
Wanatufungulia. Put a Trojan horse. Yeah, okay.
So that tuweze kuzuia hii noise pollution.
Okay.
Yeah.
Alrighty. Just before we wrap up, I'd like to let you guys know that I'm doing a tour and my homecoming is on 9th of November. It's in Kisumu. We're doing it at Lake Basin Mall. Tickets are going at mtickets.com. Chukua yako before you share. The lineup is crazy. I have a lot of superstars on it. A lot of kings and a lot of queens are coming through. It's going to be a good time. On the 9th of November, tuko pale Kisumu. I'm doing my homecoming. I hope to see you there. Unaona venye over the weekend ilibamba pale Uhuru Gardens? Sasa naenda kuifanya now raised to power 10. Now this one is going to be even bigger. It's going to be more fire, full vibes, of course. Yani ni event yangu lakini bado tena nitai-host, my friend. Hii ni mbaya. Come through. Let's have a good time.
Ama nikuje ni host.
Wewe ukikuja pale hatasikia mziki. By the way, watu wa Kisumu Tunataka tuweke junction hapo Muhoroni.
Tutazima muziki.
Hii sura isipite.
Nitapita na ndege.
Unaona Mosiria anakuja hata Kisumu, una nini tunaweka junction Muhoroni all the way. Ndege inafika inasababisha kwa hewa. Ha! Watu gani wako ndani? Juu akikuja Kisumu utasikia Obinna, no. Obinna come, come. Anaenda na mimi kwa barabara.
Nitapita.
Look at the decibels. Sasa surely hata kama ni homecoming. Would you like this people to come and do homecoming in your home? Sasa watu wa Kisumu, hii uso isipite Muhoroni. Both in the way, air, in the ground and in the water.
Nitapita Through osmosis.
Hey, ndio hiyo. Maybe that one, but now you know in Kisumu ukifika pale that is Europe. Tutafanya soundproof. Tuko ndani watu wanasema kwani event haifanyiki leo? Nasema Obinna ni kama le cancel. From inside. But you're gonna be having a good time. So come through Lake Basin Mall, sherehe babu kubwa. Alrighty. Is there any other thing I've forgotten in the video? Zote ziko sawa? Okay. Sasa ungekuwa umenikumbusha mapema. Uko na video yao ama ni squeeze back? Ni squeeze back. Alright. Mnaona venye tumekuwa hapa tunafanya mambo yetu vizuri, sound iko sana, Mama County anapiga kelele zake huko nyuma. Ukienda Gold Child Media Institute hautapitia kitu kama hiyo. Utakuwa umejua ule jamaa anafundishwa azime microphone yake ama inyongwe nini nini, alafu kila kinakuwa sawa. So take your people to Gold Child Media Institute, the study production. What we do over here, the cameras nini, ndio you understand hii kamera yake inafaa ikuwe imebalance na ile zikuwe zinapelekana kwa color. Si Mosiria anakaa black and white, mimi niko colored and we on the same set. You're just like, what's happening? All right, so Gold Child Media Institute, their contacts are on the screen. Go and study media. A lot of things are going digital. Hata Mosiria anaendanga kushoot watu hivi. Hizo vitu anafanya ni technique.
Lazima uweke hivi ndio uonyeshe wananchi na pia usipigwe.
Anashikilia kamera hivi. Yeah. Ndio hiyo.
Unajua mtu anaona kamera inakuwa security kwa sababu wakikupiga kuna evidence.
Inaweza kukufanyia ile kitu. Yeah. So ingia Gold Child Media Institute. Today we have a very fire, fire, fire lineup that is coming up today. Wacha niwapatie lineup muone venye tuko. Aya. So we have someone called Wendy Mwendwa. Ako na Jethro Tull na ako na nini? Pochi. Umenipata? Ni intersex. Ako na Jethro na ako na Pochi. I know guys, Ali reach out na akaniambia, niko zile za wait a minute. Yeah, so wacha kuje tusikie story ati kama ako na Jethro na ako na Pochi.
Combined.
Ananyonga ama anajimalizia. Okay, it's fine.
Atatuambia.
Atatuambia. Haya. Mosiria ndio tumeanza naye, the Chief Environment Officer. We have Robert Agengo. Yeah, Stero Otero in the building. Bushra alikuwa hapa last week. Mambo ikachemuka. We will redo it. Sasa atakuja tena tena, muassume ni kama mko amemuona. Na nilimwambia jaribu avae nguo same alivaa last week. Wacha tuende kama anavaa juu mimi nimevaa the same same ones. Okay? Tuko na DJ Bash. He's coming to give us his truth. DJ Bash is a top G, amazing, talented artist, amazing DJ. He went through a very serious situation, relationship, mambo za relationship, nini, aka go through depression and everything. We're going to be unpacking that one. Let's talk about how he came back. He's now back doing amazing things. Let's talk about that. Today, I'm also honored to be hosting the most handsome man in Kenya.
Kwani kuna mtu handsome kuliko mimi?
Yes. Oh, wewe pia ni handsome?
Kwani sina sura?
Mimi sijui. Sasa siuliza watu nashikanga huko wakifanya noise pollution. So now kuna ule amesema hakuna mtu handsome kumliko.
Hapana.
Na anasema Vera Sidika ni mamake. Yeah. So it's called Handsome Boy, the most handsome man in Kenya is also coming through. Leo mama inaenda kuchemuka.
Hii ni hujuma.
Ni hujuma.
No, sisi wengine unajua kuna wale wanatuambia you are handsome. Kama hujaiambiwa, everyone is handsome.
Hiyo ni love pollution. Hiyo ni love pollution.
Love pollution.
Hiyo ni love pollution. Unajua ikiingia kwa macho mtu haonangi vizuri.
Hiyo sasa wewe unataka kuleta wewe unaleta love pollution hapa ati ya handsome.
Mimi sijasema, ni amesema. Ni nini unanikasirikia?
Yaani ai ai ai.
Ni yeye amejisema yeye ni more handsome. So anataka kuja hapa tuongee maneno.
Hiyo nasema tuende competition.
Utaangalia maneno. Katibu wa environment.
Yeah, enda environment watu waseme that's polluting the handsomeness.
Hiyo ni handsome pollution. Haya, then also we have Yvonne Kisa. Let's talk about the genesis. She's very talented. She's an amazing person. Let's talk about alianzia wapi pia kukakuaje, because right now ukimuona venye yako, trust me, 2-3 years ago she did not look that way. Things have changed. So let's talk about the genesis. Let's go to the beginning. Alianzia wapi?
Facelift.
Facelift. Ai, surely. Hawezi sema hivyo sasa.
Sasa umesema imechange.
Si nimesema akai venye alikuwa. Hata wewe ukai venye ulikuwa ukiwa Kisii. Wewe ulikuwa unafanana na Embarambamba.
Oh.
Wewe ulikuwa unafanana na Embarambamba.
Just because umepatiwa ofisi 2 months ago, umeanza kubounce, unashika watu Kilimani, umeanza kutembea na the likes of
So huyo ni reformed Embarambamba.
Wewe ni reformed Embarambamba. Yeah. So we're gonna be talking about Yvonne as well, about that one, and also being an actress, being a comedian. For ladies, they go through a lot on that space. We're gonna be unpacking that one as well.
Yeah.
Leo mambo ni live. And also, we might just be having Savara. Pia atakuja huko my 11 p.m. Pia Savara pia anakam. Let's talk about what he's been doing since Sauti Sol ikasambaratika. Alikuwa Blankets and Wine and he was performing. What's happening? Where? What's going on? Let's figure that out. But for now, I have Mosiria. Kuna watu wanasema you're too young for that office, by the way. The people are saying you're not qualified for that office. Kuna watu wanasema una overdo.
You see,
You're overcompensating.
I'm not too young for the position because I have the qualifications. I did my first degree from the University of Nairobi, the University of Nairobi.
It's fine. We get the point. Let's just, yeah, let's.
The only university that...
What were University of Nairobi? What's up with you guys? This is what were MKU.
Oh, ulienda university
We don't come here. The MKU of, huh?
Ta donate article the University of Nairobi, the mountain, the Mulima,
The mountain. Huh? The mountain. MKU. At the MKU of Mount Kenya. We're like, Mulikuza Murima.
the University of Nairobi.
We don't be dramatic like this.
Na niko na masters from University of Nairobi, the
Sema tu you are N. Okay.
only university with that called the
Si wote tulikula Grogon. Yeah. Yeah, si wote tulikula Grogo, so. Yeah, na pale mamlaka pale
hapo klabu, lakini ukapita University of Nairobi ukienda klabu.
hapo klabu. Si wote klabu na Grogo. It's fine, it's okay.
So I'm not too young for the position because this is the time for young people to just lead by example, because hao wazee wamekuwa pale, wazee wetu tunawaheshimu, but you find as a young person you will work.
Yes.
Right now sina mahitaji mingi, sina mahitaji mingi. I have many years to work. Kama ni kutafuta utajiri along the way with my salary ni invest vizuri, nita achieve. Lakini mzee akipewa kazi kama hii, amebakisha miaka 3 ile ama 5, he will go there anaenda kuloot. That's why unaonanga wazee wanapewa positions, institution inaanguka. But I'm happy His Excellency Governor Sakaja gave young people positions in his government and we are able to deliver. Right now kuna dishi na county. Children can eat. He's feeding over 300,000 children in the city in primary schools with this one tap to eat. Unaona watoto wenye wanakula school feeding. Kama angekuwa ni ule mtu ambaye anataka utajiri, hii pesa yote angepeleka wapi? Angeiba enda akaji nini nayo.
So hii ni meal card yako. Hii ni lunch yako iko hapa hii.
Hii sasa hii na load inaenda na wale watoto wenye hawana, una scan wana 5 bob per meal. So if you load like 10,000, you can feed many children. Those, kwa hizi shule za serikali.
Ni wapi uko anakulia 5 bob? Food ni 5 bob.
Yeah, per meal, school feeding, dishi na county.
Unakula nini?
Ukuje nikutembeze Nairobi by the way.
Unakula nini?
Unaweza kula mchele ambayo iko na maharagwe.
For 5 bob.
Yeah.
You know this dish in a county, I've had it. I've had the stories around it. I would want to also pull my Mosiria and nani on it, eh?
You need to host Governor Sakaja kuelezee how it works.
No, kunieleza ni sawa, anaweza nieleza, lakini kwa ground, no, sitaki unipeleke, nitajipeleka.
But nataka tukupeleke kwa ground ukuje ujipeleke.
I'll pull a Mosiria on it na niende na nani kama Morara.
Yeah.
Yeah, jina zenu zinafanana. I'll pull a Mosiria and Morara on it. Ni shule gani mnapatiana dishi na county?
Dishi na county, all county schools, primary schools in Nairobi.
All county primary schools. Mosh, panga lineup, eh?
Children are benefiting from it.
We'll visit just 5.
So, yeah.
Lunchtime.
So as a young person,
Oh, wameandika.
Umemaliza kuangalia?
Wanaandika hapa story na Azziad. What happened with Azziad? Ona.
Ameandika.
Wanaandika hapo. Ona tu comments zote. What are the comments saying? You know sometimes unasemanga then wanasema Obinna amesema vitu zake. Ati Azziad amedu? Azziad ni crush wake ama huu ni crush wa Azziad?
Crush wake.
Hao watu walielewa kile kitu nilisema.
Oh, you are crushing on Azziad.
Wewe msiharibu nyumba yangu, mimi niko na bibi.
Ah.
Niko na bibi.
No, hatujauliza kama uko na bibi. Muuliza kama uko na bibi. No, we just wameandika hapa, wanaandika ndio hawa.
Okay, What I said,
Weka hizo ma comment zao hapo, weka hizo ma comment zao venye ulikuwa unaweka hapo. No, weka hizo, oh, unatafuta hiyo video. Sheldon atafanya mambo yake, wachana video, weka ma comments hapo, wacha ajitetee. Ehe. Utajitetea ukiwa pande gani? Ukiwa pande hii hautaleta mashahidi na
Okay, what I can say is this. What I said is this. This girl ni mtu amejipanga, yani ametumia talent yake and she has gone to be someone who can earn out of a talent. So she was a content creator na ametumia opportunity imemgrow, saizi she's a journalist. So hiyo ingine yenye unasema hiyo, acha nikunywe maji kwanza.
Mosiria, Mosiria, it's me. You are safe. It's me, bro.
African men were born naturally polygamous, but we control this because the law say Yes.
Okay. The law.
Ukioa na ile ya ile unaenda sheria house pale, kuna kaklausi mahali kanasema
There's no marriage pollution.
Ukioa mwingine hiyo ni illegal, utapelekwa ndani.
That's marriage pollution.
Hiyo ni marriage pollution. Hiyo ndio inasema tufuata hao sheria kidogo, but I'm married, I love my wife, I have kids and I love my family. I'm a father of three.
The family has nothing to do with this. I'm just asking. So in short, you are crushing on Azziad.
Sasa
Oh, so he loves his family.
Unajua hata kuna ule mtu utaangalia hivi useme yenyewe na kuna mwanaume.
Oh my God.
I was born number 21 out of 21 in a polygamous family. My father had three wives and he took good care of us. So unaweza pata hiyo damu iko kwa mwili, lakini sometimes you have to
Stop going around the bushes.
You have
Talk to Azziad directly.
Azziad, I'm married.
But mwambie but.
But you are doing good work, work hard. And you have inspired many young people. Even Obinna admires your work. I also admire what you do. And
Mosiria amesema kufa gari kufa dereva. Unakufa na mimi.
Kufa makanga kufa dereva.
No, say it with your chest. Mimi nasemaga na chest yangu. Hey.
Sasa unataka niseme?
Si useme mimi nini sasa mimi unanileta kwa kesi mimi siko.
Okay.
Ama I lead by example. Pia mimi niambie crush wangu pia.
Hebu anza. Anza.
Baby. For the sake of peace.
Okay, crush wangu ni wife wangu. Nampenda sana. Azi hadi uko na wako. Mpende pia, akupende.
Mosiria.
Wewe unataka kuchoma familia bana.
Wachana nayo.
Wewe unataka kuchoma nyumba.
I didn't even know that story existed. Kama hao watu wangeandika hizi vitu hapa, I would not have known. Like, mimi nilikuja tuongee mambo ya environment.
Hata hiyo ni environment.
Oh yeah, clear.
Unajua when you see beautiful, beautiful things around, beautiful faces, they contribute to nature. They make the environment looks good.
Actually, headline iko Nairobi Gossip Club.
Huh?
Soma peke yake headline inasema
Mosiria reveals he has a crush on Azziad Nasenya.
Is that your picture?
No, what I said, the environment is good. My environment is good.
Oh, her environment is good.
Yes.
Oh, that's how it's called nowadays. Okay. Hey, okay.
Unajua, the environment must be conducive for us to live around.
Hey.
Sasa wewe ukuwe na watu wenye kila mtu ni sura mbaya, sura mbaya, sura mbaya. At least kuna ile ina change the environment, it looks good.
Okay.
Na mnakuza mazingira na tuwajibike.
Last week niliinterview mtu mwingine hapa pia environment yake ilikuwa poa. Anaitwa Corazon. Unamjua?
Namjua.
Yeah, environment is very good.
Yes, good environment.
Also kuna mwingine anaitwa Kate Thuku pia alikujanga hapa, her environment Kuna mwingine anaitwa Bushra, her environment.
Mazingira safi. Mazingira safi.
Yeah. We're not doing environment pollution. Yvonne Kisa tunam interview leo, her environment is very good. Aziad, her environment is, you know.
Anyway, good people, tukuze mazingira.
Tupande miti.
Yeah, well, we also need to tupande miti na tuikuze. Ile miti ya shamba. Kila mtu aenda lime apande miti.
Okay.
Yeah, ndio to make Nairobi ikuwe green.
Last but not least, Great again.
Yeah, green and green.
Let's make Nairobi twerk.
Huh? Let's make Nairobi work. Hiyo ni yako.
Oh, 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 see, oh, lazima it work.
Let's make Nairobi work. Na lazima iwork. Huh?
Yes. Then twerk.
Lazima iwork. Work.
Network.
Lazima iwork.
You work.
Yes.
But is it?
It's working.
Is it?
It's working.
Is it? You know, you're working.
It's working. Nairobi is working.
Is it? Aya.
I'll take you around the tour. Or go just see what you're doing.
Mi naenda, mi na pull huko Morara. Last question, I'm pulling a Morara and a Mosiria.
Tumepull? Up.
Si Morara ni wakumulika mumetenga.
It's working.
What's your plan with Nairobi River?
Nairobi River.
Pia nyinyi mnataka kwenda kutuoshea river tena?
Hiyo mto itang'ara. I'm happy His Excellency the President is passionate about cleaning Nairobi River. He appointed a commission, Nairobi Rivers Regeneration Commission, ambayo tunaenda kusaidiana nayo na kaunti ya Nairobi wakishirikiana na President na Governor Sakaja kusafisha mto Nairobi. Na tunaenda kuisafisha. Wacha niambie wale ambao wana makampuni, landlords wamefungulia sewage kwenda kwa mto, wale wanamwaga takataka kwa mto, tunawakujia, tunawachukulia hatua muweze kuwajibika, kwa sababu nyinyi ndio mmechafua mto Nairobi. Unajua huko nyumbani, huko Geshagi mahali umetoka huko kwenu Kisumu, mito ni safi.
Kisumu is not Gishagi bwana, that is Europe.
Huko eh?
Please don't compare Kisumu and Kisii.
Kisii is the city bana.
I'm not disputing that. I'm just saying don't say Kisumu is Gisagi. That is lower Europe. That's an international area.
Sasa Kisii ile ni Kisii is the, unajua Minnesota?
Leafy suburb. Clearly.
Sijasema kusota, Minnesota.
However you understand it.
That's now the Kisii for you.
Raki.
So, unaona zile mito za nyumbani, you can go there and swim.
Yeah, they're very clean. Yeah.
Unaweza ogelea, utatoa samaki hapo, lakini mto Nairobi tumeichafua.
Tunaogeanga, mimi nilikuwa naogea kwa river. Yeah.
Sisi wa Nairobi tu ndio tumeuchafua, na kuisafisha ni sisi tutaisafisha. We are going to support the agenda of the president and Governor Sakaja to ensure that we clean Nairobi River. Na itakuwa safi na tutafua samaki. Na si tafadhali, hata kama kampuni ni ya nani, tutamchukulia hatua. Juzi tumeshika ile Samia, inaitwa Samia hii Naivas. Tulimfikisha ndani kwa kufungulia siwa kwenda kwa, yani nini, ile kudischarge effluent ambayo iko untreated effluent. Tulifika pale hawakuamini mpaka wakati waliingia kwa gari. Na si hao tu, tumeshika kampuni mingi zenye zinafungulia hiyo effluent kwenda kwa storm water drainage system inaelekea kwa mto.
Okay.
Na tutashika, na pia wale wa kufungulia sewage. Malandlords kadhaa tumewashika. Na shida tuko nayo challenge, tenants wanaficha caretakers. Unamuuliza wapi caretaker? Na umesimama hapo na caretaker.
Umesema na caretaker, anasema hatujui.
Anasema hatumjui. That's the only challenge we're getting.
Si uangalie vile wanafanana tu.
But
Caretaker unaweza mtell ukimcheki hivi.
caretaker unamuona wakati amechomoka.
Yeah.
Na unapata ni caretaker unauliza. Unamuuliza hii sewage inatoka kwa hii nyumba. Hebu nipatie namba ya caretaker kama mwenye nyumba. Anamwambia hiyo hata sijui. Alafu kidogo kidogo unaona jamaa akianza kutembea.
Yeah.
Alafu naambia ule ulikuwa na yeye ndio caretaker kama ashaenda.
Yeah.
Alafu ile shida iko, unapata pipe ya maji wamepitisha hapo ndani kwa hiyo sewage. Unaona? Wakitoa kwa ile main yetu ya county, wanafaa waipitishe vizuri ingie kwa nyumba, lakini wanapitisha hapo pamoja na hiyo sewage inaingia wapi? Kwa nyumba zao. That's why unaona watu wanakuwa na kipindupindu haishi.
Yeah.
Because wameamua kujimaliza wao wenyewe.
First slogan yako ikuwe they shall not believe.
So Nairobi lazima ikue safi, mto wa Nairobi lazima tuusafishe. Na hii kazi hatutaiweza peke yetu kama serikali. Lazima tu create awareness, kila mtu aanze kuwajibika. Ikuwe ni jukumu la kila mmoja kusafisha Nairobi.
Okay.
Haitawezekana, hata wewe mwenyewe huwezi safisha.
No, one person you can't.
Ama unaweza? It's a collective responsibility.
It's all of us. Yeah.
Yeah. Na wale wanapiga mapicha, kabla uposti picha kwa mtandao ati umeona takataka kando ya barabara, jiulize ilitoka wapi. Wenye wa kumwaga ni hao tu wanaishi hapo, wenye wanafaa kuwajibika, wa register company wapelekee. So we spend like 90% of our time kuokota hizo ziko kando ya barabara, bara tuende kwa holding point, kazi yetu iwe rahisi. Unaona? So they are making our work difficult. Na unajua watu wakiwajibika, we will save on taxpayers' money. Tutapunguza ile gharama ambayo tunatumia kwa kuemploy more staff, kununua more vehicles, more trucks, machines, repair and maintenance. We cut down the cost. Hiyo pesa itaenda kwa maneno ingine ya kujenga taifa. So it's about people being responsible. And the only way to sort Nairobi, the environment, it has to be a collective responsibility. And the reason why natumia mtandao camera, I'm just creating awareness, educating the people, and exposing their rot in society so that those who are doing the same can stop. And also trying to educate the people about their rights. Sababu watu wako na wameachilia a few individual wanawa colonize. Unajua ni modern colonization. Mtu anakuja anaanza kama sasa klabu inafaa, bar and restaurant inafaa kufunga saa 5 ya usiku, lakini ameamua wapige kelele kwa residential. Leo hii, Obinna, hebu nikuulize, hizi makanisa zenye ziko na kesha usiku zinaumiza watu, jirani hawezi lala, na hizi bar zenye ziko kwa residential. Tukisema kanisa tuwapatie Uhuru Park walete maombi hapo, wale watu wote wa kesha wakuja wakutana hapo, kila mtu ako na jukwaa yake. Alafu club zirudishwe CBD, night club. Tutakuwa tumecreate job opportunities at night because supermarkets will operate 24 hours, hotels will operate 24 hours, matatu industry will operate 24 hours. Wale watu wa kuchunga sasa, ma watchman watapata kazi. Alafu ita create matatu industry, ma conductor, ma driver watapata kazi. Supermarket ikiwork mchana na usiku, utakuwa na shift ya mchana na usiku. Alafu zile mahoteli zimefunga tao. Ukienda kama 680 ilikuwa hoteli mzuri sana, siku hizi haipo. Ukienda Intercon ilikuwa ni hoteli mzuri. Ambassador ilikuwa ni hoteli mzuri. Hilton ilikuwa ni hoteli mzuri. Laico Legends ilikuwa ni hoteli mzuri. Most hotels, people have lost jobs because we have taken entertainment to people's doorstep. And those people come to enjoy in those clubs in residential area, they don't live there. Those neighbors, they even don't go to those clubs because they disturb them. So they are just suffering in silent. And the only way to solve this mess, we'll sort it by creating more opportunities. Kwa sababu kwa kuzuia noise pollution, this nightclub, these bar owners, because they are operating illegally. Na nataka kuambia watu wa Nairobi, wale ambao wamekuwa wakisema ati Mosiria anaingilia club, hiyo si club, hiyo ni bar and restaurant. Hatu license club kwa residential area. We only license bar and restaurant ambayo haifanyi noise pollution. So most of the bar and restaurants, hizi clubs zote ziko kwa mtaa ni bar and restaurant. Inafaa kufunga by 11 p.m. Watu wenye wanataka kupiga sherehe sasa waende wapi? Town.
Tao.
Nakumbuka kitambo hata Club Rumors tulikuwa tunapatana huko Tribeca.
Man.
Sherehe ilikuwa top.
I was in Kimathi Street last night at around 10 p.m. It was dead.
Na ulikuwa peke yako.
Nilikuwa Kimathi Street, it was dead. I was just like, yo, this is not the Kimathi Street I used to know.
Imagine.
Tribeca, Mojos, Rumors ilikuwa hii side ingine, kuna Club Edge, kuna Sevens, kulikuwa na sijui nini.
Unaona venye ilikuwa.
It was so alive.
Alafu town ulikuwa unatembea saa 8 ya usiku lakini unaonekana mchana.
You see people, things were happening.
Yeah.
Right now, town is different.
Right now, and why? Entertainment has been taken to residential areas.
Residential areas.
People are suffering. Nikwambie kweli, people are suffering. Those neighbors are suffering.
Haya, it's upon you, my G. We wish you the best of luck.
Yeah.
Remove them. Zitoe turudishe tao.
Yeah. We are going to achieve it.
Tao na Westlands hapo nini hizo ma places in the business districts.
Yeah. Ulikuwa unaona West hapo kulikuwa na nini, ilikuwa inaitwaje hii club ambayo ilikuwa pale Krishna Plaza?
Kulikuwa Backers, kuna Changes, kuna Skylux, Hypnotica, Aqua Blue.
Kulikuwa na Barkers, Hypnotica, kulikuwa na Hypnotica. Yeah.
Hizo ndo zilikuwa area zetu. Black D, Rezoras, by the all of them disappeared.
Siku hizi ziko wapi? Zimeisha because people have gone to residential area.
Ah, yeah.
After COVID, Unajua watu walisema wacha tufanyie sherehe kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Alafu shida ya hizi club kuenda kwa residential. Tabia za watoto zimeharibiwa. Watoto wadogo wanaona vitu ambazo hawafai kuona. Walevi wakishalewa wanapigana, wanatoana nguo hapo. Watoto kutoka kwa balcony wanaona msichana akiwa hana nguo.
That's true. That's true. That's so true.
So these young people, these young children are seeing things they should not be seeing. Unaona? Alafu crime imerudi kwa estates. Eh? Alafu drug abuse kwa hizi ma Airbnb. Cost of living ya manyumba, rental imeenda juu kwa sababu investors who come to the city, they don't sleep in hotels, they go to sleep in Airbnb. Unaona? Rent iko juu. Leo hii tukirudisha live CBD, rent itapungua. Watu sasa hata wale wanaishi Kibra, they can afford to come and live in Lavington, Kilimani, Westlands, and those posh areas, kwa sababu nyumba itatoka 60K ikuje 50K. Unaona? And they'll be able to afford. Tao, hata zile nyumba za kulala zile walikuwa wanaita lodgings hazina wateja.
Kwani siku hizi haziitwi lodgings?
Inaitwa lodging. Unajua lodging una associate
Sema tu Sabina Joy. Why are we going round? Sema tu St. Joseph. Inaitwa St. Joseph. What St.
St. Joseph.
Joseph tu is St. Joseph.
Inaonekana you are member.
Ah, unajua
Unajua the first place yenye ukikuja Nairobi unapelekwa ni wapi?
nilikuwa nikipita St. Joseph.
St. Joseph.
Baptism by fire.
Ukifika huko unaambiwa saa 2, saa 3.
Yeah. Chief of Environment.
Hiyo ilikuwa tukiwa campus, huko ndio tulipelekwa mara ya kwanza kuenda kuangalia vile Nairobi iko.
You say? Ah, you are checking Nairobi from within.
Unajua ukitaka kujua hiyo base, ukifikanga kwa mlango mwanaume anatoka kuna suti, anafika huko anasimama anaangalia hivi.
Naangalia left na right kwanza vizuri tuone.
Alafu anaingia anachomoka stairs mbio.
Huyu ni member wa St. Joseph.
Hapana.
Yeah, St. Joseph Rapogi Boys.
Kuna best yangu alipatana na budake wakipanda.
Ai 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 ai.
Buda anateremka yeye
So ajui kama pia alienda akachangamkia madhake hapo juu. Think about it. Na crosswords na mzae. That's your mom, man. Yeah. Chezeni chini. Anyway, thank you so much for coming through, my G.
Yeah.
Wacha tuache hapo, nimerealize wewe ni politician. Ulikuwa na mbio before tuanze, alafu umekaa hapa for 3 hours unaongea tu na hata umalizi. Tunaenda mahali, tunaenda mahali. Unajua last week alikaa mpaka akatoka akaenda na watu kaa saba. Alikuja na gari tatu. Tunaenda mahali, tunakimbia, akabounce hivi akienda. Nikasema, ah, it's fine next week. Tena leo akuja, tunaenda mahali, tunaenda mahali.
Lakini ule
3 hours. Amekaa ona tu bado anauza manifesto.
you know this conversation lazima tuongee na the Kenyans, the Nairobians who are watching. Tuzungumze nao, tuwaelimishe, tuelimishane.
Naendelea, ehe. Alikuwa na haraka. All of a sudden mwambia tu cancel, tutashika hao mama leo.
Na kuna lunch, unajua tumeongea sana.
Si uende kule kwa county. Si ndio hii?
Hii
Enda udishi kwa county.
hata nitawaodea sasa.
Si ina work.
Mko wangapi?
Wewe!
Naoda dishi na county mletewe ile ya student.
Mosiria for president. By the way, hebu order tuone. Order tuone dishi na county.
Nataka nipige kwa kitchen nione kama wamebakisha.
Piga simu uone. Chapo madondo, mimi nataka chapo madondo.
Nataka niulize kama imebaki.
Uliza kwa loudspeaker kwanza.
Oh, leo ni holiday, hatufungui kitchen.
Ah. Yo! Okay, it's fine. He's one of them, guys. He's one of them. Yes. You could have expected any different. It's one of them. But si kesho bado unaweza order leo ikam kesho.
Ya, kesho nitawaodea. Kesho mtakuwa? Mama County utakuwa?
Kwanza mama county really needs it. Mpatie hiyo kitu ya dishi na county.
Ule kwanza tutampatia, lakini ule ile kitu tutafanya kwanza tuende tufanyie deworming, tusafishe tumbo kwanza.
Hamuna wivu za county. Oi. Yo! Moto imewaka leo. Imewaka.
Unajua unaonanga mtu anakula sana anoni, jiulize kwanza shida iko wapi.
Haya.
Fanyia yeye deworming so that atoe wale wanakula zaidi kumuliko.
Aya. Caleb, who's next? Yvonne is around, eh? Aya, so let's end that one here. We're coming back in the next less than 10 minutes with Yvonne. Wacha tumalizie Mosiria hapa aende afanye mambo yake.
Yeah.
Yeah. Yaani utafute Morara Kebaso umweke kwa timu yako ama mumpatie protection. You guys are doing the same thing actually.
Morara, what I advise him as a young person,
Yaani venye sasa anamulika ma politician, wewe unamulika wanakijiji.
no, Mimi simuliki, I'm just doing what's right, and him as a young person, he needs to understand what he needs because some of those things, unajua ukimulika, those things, unajua government work with the budget. And most of those stalled projects, maybe there was no budget at that time. So before you just take it on
Why launch a project if there's no budget?
You see, government budgeting process. Sometimes unapata allocation.
Yeah, but why launch if there's no budget?
Unajua hata kwa nyumba yako unaweza anza project, eh? Alafu kuwe na minimal resources. You know how you raise resources through revenue. So we are trying to raise revenue so that we are able to finance some of those projects. Na what I'll advise him as a young person, unajua alikuwa kijana yangu ya mkono nikiwa time ya Sonko, alikuwa one of my bloggers. Nilikuwa Nikiwa mtu wa mkono wa Sonko.
Morara Kebaso?
Morara alikuwa mtu wangu wale nilikuwa nalipa. Ni ile Yeah.
Morara alikuwa blogger? Pia wewe ulikuwa blogger?
Tumetoka mbali, hata mimi nilikuwa blogger.
Yeah, Kisii is very far.
So he's also trying to fight for his space, but let him do it responsibly so that he doesn't hurt himself in the process of doing that. Najua social media cheering squad will cheer you up, but when you are hurt, you'll find that you are alone.
That's true.
Ama ni aje? So he needs to understand what he needs in life as a young person. And what I also advise even young people, just understand what you need in life. And the government is there to provide solutions. And ni kama hata wewe kwa nyumba yako ukiwa na bibi, lazima kuna ule atakucriticize because you may not be 100% perfect, but you learn to live with your wife, your children, with the minimal resources you have, despite them complaining that is not enough. So what I'll advise is you should just learn to, yani akuwe tu ajipange in a right way, because sometimes you may do something, people will cheer you up, kumbe unaendelea kujiumiza, unaendelea kuchoma. So I just advise him to be responsible as a young person. Ni rafiki yangu. Na alikuwa kijana yangu akiwa KU, he was a student leader and he served well as a student leader. So I know he's going far. You just need to do what's right and act the right way, na asivunje sheria pia, afuate sheria. The country is governed by the law.
Okay. There you have it. See you guys in a short while with Yvonne Kisa. Now I just tuanze sasa kucheka sasa. See you in a bit. We're out.
So hiyo
Uko sawa? As young pollution.